Unateseka.
Shirika la viwango nchini TBS limeendelea na kampeni yake ya kuondoa bidhaa feki sokoni kwa kuvifungia viwanda viwili vya kutengeneza mikate vya Heri Confectionery cha Kiwalani na kingine kilichopewa onyo cha Golden Ball cha Temeke. Wakizungumza wakati wa zoezi hilo, afisa mdhibiti ubora wa TBS Zainabu Mzirai amesema wamevifungia viwanda hivyo kutokana na kuzalisha mikate bila kuthibitishwa ubora wake na TBS. Naye afisa mahusiano wa TBS Roida Andusamile amesema kampeni hiyo inaendelea kwa bidhaa za aina zote zinazotengenezwa bila kuthibitishwa na shirika la viwango nchini TBS. Hivyo amevitaka viwanda vyote nchini kuhakiki bidhaa zao kwa shirika hilo kabla ya kuwafikia walaji.
Kwa kawaida ni kwamba wazalishaji wote wanapaswa kuwa na nembo ya ubora ili kuhakikishia walaji kwamba wanachokula ni kina ubora ambao unatakiwa. Kwa hivyo hawa hawana nembo ya ubora na hawajafanya hatua zozote za kupata nembo hiyo ya ubora. Katika kampeni hii ya kuondoa bidhaa hafifu masokoni imetupelekea leo kufika kwenye bekari hii na kuangalia wazalishaji ambao hawana nembo ya ubora, na huyu ni mmojawapo. Hivi leo tunamfungia kiwanda kwa kutokuwa na nembo ya ubora.
Kuondoa bidhaa hafifu sokoni za aina mbalimbali zikiwemo nyaya za umeme, betri za solar panel, na leo tumetembelea bakery zinazozalisha mikate, na leo tuko katika Heri Bakery ambayo iko huko Kiwalani, na tumetembelea hii bakery na kukuta kwamba inazalisha bidhaa za mikate bila kufuata taratibu za TBS, kwa maana kwamba hawajathibitisha ubora wa bidhaa wanazozizalisha. Sasa kama Shirika la Viwango Tanzania hatusiti kufungia bakery hii mpaka hapo atakapothibitisha ubora wa bidhaa.
Benki.